2022. Ni furaha yangu kujumuika nawe Jumamosi ya leo kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji, nikufahamishe mengi tuliyokuandalia toka chumba chetu cha habari, taarifa za humu nchini, za kimataifa, za spoti na vilevile mambo mengi kuhusiana na yale ambayo yameandaliwa toka kaunti tofauti tofauti. Andamana nami hadi tamati. Mimi naitwa Pauline Sheghu. Mwenzangu anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Karibu sana Lensa, tuandamane hadi tamati. Tufuatilie moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Twitter, Facebook, Instagram na YouTube, yote ni @KBCchannel1 na vile vile @PaulineSheghu. Karibu tuandamane hadi tamati. Rais Uhuru Kenyatta amesema ukuaji wa haraka wa vyama vya ushirika unatokana na mageuzi ya sera ambayo serikali imetekeleza kuanzia mwaka 2013. Kiongozi wa nchi amesema mageuzi hayo yamewezesha sekta hiyo kutekeleza wajibu wake katika juhudi za kuafikia nguzo za ajenda kuu za maendeleo zinazojumuisha utengenezaji bidhaa, kujitosheleza kwa chakula na nyumba nafuu. Rais Kenyatta alikuwa akiongea leo katika jumba la KICC ambapo aliongoza taifa katika maadhimisho ya miaka 100 ya siku kuu ya vyama vya ushirika.
Kenya imeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya vyama vya ushirika huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa Cooperatives Build a Better World. Rais Uhuru Kenyatta, ambaye aliongoza maadhimisho hayo katika jumba la KICC jijini Nairobi, alipongeza sekta hiyo ambayo inachangia asilimia 32 ya akiba za taifa hili.
The new KPCU, for example, today charges farmers $40 US of milled coffee as compared to 65 per ton charged for the same service by private millers. Coffee farmers' incomes have more than doubled, increasing from an average of Kenya shillings 35 per kilo to Kenya shillings 80 per kilo of cherry over the same period.
Kiongozi wa nchi alikariri kujitolea kwa serikali yake kuboresha sekta hiyo kupitia mageuzi ya sera ili kubuni mazingira safi ya kuwawezesha vyama vya ushirika kustawi.
That the policy and legal framework for the SACCO's Central Liquidity Facility and Shared Technology Services received cabinet approval in May of this year, and the requisite legal amendments will now be processed by Parliament.
Waziri wa Kilimo Peter Munya alikariri kujitolea kwa serikali kusaidia sekta hiyo ambayo ilisema takriban thuluthi mbili ya Wakenya wanaitegemea.
Our ministry will continue to create an enabling environment for the growth and development of cooperatives by formulating appropriate policy, legal and institutional reforms.
Vyama vya ushirika vimehimizwa kuzingatia maadili ya kujisaidia, kuwajibika, demokrasia na usawa vinapotekeleza wajibu wao wa kuboresha maisha ya Wakenya. Yusuf nikiripoti.